Tanzania kwa mara nyingine. So far dakika 90 kwa upande wako zilikuwa kwa namna gani dhidi ya Young Africans?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza salama, hamna mtu alopata majeraha makubwa, hicho ndio cha kwanza. Pia nilikuwa na mchezo mzuri. Pia kwa ujumla tumepambana sisi kama timu kuhangaika kupata chochote, lakini haikuwa riziki, tumepoteza. Kwa hiyo tunajipanga, hususan kesho tunaanza safari ya kwenda Dodoma, tukatafute chochote kitu, ili mradi timu itoke chini ije juu.
Mashujaa ni kama imepoteza ubora wake hivi, kila mchezo ina concede goal na pengine kama sio kupoteza alama tatu basi wanapata alama moja. Morali yenu imepotea Johora. Shida ipo wapi kwa timu ya Mashujaa?
Hapana, unasemaje morali imepotea katika kazi umeiona? Sisi hatujapoteza morali.
Kwenye kupata alama sasa kuna ugumu sana. Mchezo uliopita mmepoteza kabla ya mapumziko, hali ilikuwa vizuri hususan katika michezo ya nyumbani.
Kweli tumepoteza, lakini angalia tunacheza na kina nani? Kwa hiyo tumepoteza, lakini nadhani unaona timu inapambana. Au wewe unavyoona inavyocheza sasa hivi na ilivyokuwa inacheza nyuma ni sawa?
Tofauti.
Ni tofauti eh? Kwa hiyo kuna kitu nakiona. Kwa hiyo sisi kama Mashujaa tutapambana, tutatoka chini tutasogea juu, kwa sababu lengo letu ni timu ibaki. Na ukiangalia wamefanya usajili mkubwa, tumeongezwa nadhani, tumeongezwa watu si chini ya 11 mpaka 12. Nadhani sasa hivi kuna tofauti inaonekana. Na sisi kama Mashujaa tunapambana, tunapambana na uzuri inaonekana. Sisi tunachoahidi wapenzi wetu wazidi kutusapoti, wasikate tamaa, wasikate tamaa, watusapoti. Sisi tunapambana, sisi wenyewe hatupendi kupoteza, lakini haikuwa riziki.
Bwana Gulie, tutaka tuambie hali yako wakati tunaelekea kwenye mchezo dhidi ya klabu ambayo ulitumikia msimu uliopita. Nini ambacho mwalimu alikuwa anazungumza naye kabla mchezo leo?
Nadhani hamna jipya, mpira ndo ule ule. Ni kutulia tu na kufuata principles za mpira basi.
Swali la mwisho. Pengine umbali wa safari ni moja ya sababu ambayo inachangia kuto kucheza kwa kiwango kama hivyo naongea. Kesho mnaianza safari nyingine kuelekea Dodoma, takriban siku mbili, alafu mchezo unaofuata. Ni moja ya sababu ambayo inashusha kiwango kwa upande wa Mashujaa.
Ndio. Kwa sababu ukiangalia tunapotoka ni mbali. Tunapotoka ni mbali, alafu na ligi jinsi ilivyokaa michezo yetu ukiangalia leo tumecheza hapa, kesho tunaanza safari kucheza Dodoma, tukitoka Dodoma nadhani tunaenda Kagera tena.
Dodoma.
Tukitoka Kagera Geita, tukitoka Geita Mbeya. Tunatumia gari. Oh, tutapambana, haina jinsi. Tutapambana tu, haina jinsi. Sisi hatujui nini wala nini, lakini sisi tunachotaka timu itoke chini ije juu.
Kila la heri.
Shukrani.
Poteza kwa mara ya pili baada ya kurejea kwa ligi kuu. So far ugumu gani hasa unaopitia since Mashujaa imefanya usajili mpya katika dirisha hili dogo?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa mchezo umekwisha salama na tumepoteza mchezo. Lakini niwapongeze wachezaji wangu, wamecheza vizuri, wamefanya game plan ambayo tumewaagiza. Kilichotokea ni tumecheza na timu kubwa. Timu kubwa tunajua wachezaji wanaweza kuamua matokeo na ndo tumekosa kidogo umakini, ndo umetufanya tupoteze mchezo. Lakini hata hivyo niseme kuwa kuharibu kwa mechi ya leo vile vile nayo imetokana na ukaribu vile wa kucheza. Tumetoka Kigoma na tumekuja kucheza tena huko na safari nayo zile zinachangia. Lakini hata hivyo tunaandaa kwa ajili ya mechi ijayo, tunacheza na Dodoma, bila shaka tutakuwa vizuri, tutaenda kupambana, tuone tunapata matokeo.
Kitu gani hasa ulikiona kipindi cha kwanza? Maana Mashujaa imerejea kwa nguvu na morali mpya kipindi cha pili ambapo mmelishambulia sana sana lango la Young Africans.
Kwanza tunatakiwa tuwasome wapinzani wetu namna gani wanacheza, na tunajua kwa Yanga walikuwa wanacheza kwa dakika 15 wana kasi. Wana kasi na wamecheza, wameweza kupata goli tuseme, lakini kipindi cha pili na maana tunajua tunaingia katika mchezo mpya. Mchezo mpya na maana sisi tumeamua kwa sasa kwa tuwa force na tumeweza kuwa force. Mwisho wa siku tumeweza kufanya sabu ambayo tulikuwa tuna matumaini nayo, tumeweza kutuletea kitu.
Kocha, michezo miwili na wakubwa wa soka Tanzania kutoka klabu ya Simba leo na Yanga. Kwa michezo hii miwili unaweza kuielezeaje kwa picha ya jumla ya kiufundi kwa hizi klabu kubwa mbili?
Mimi nimefarijika sana kama mwalimu wa timu, nimefarijika sana kwa sababu kama mnavyoitambua ligi hii imetamkwa hafla, na ilikuwa sisi tunajua tunakwenda kucheza tarehe 15 ndio ligi, lakini tumekuja kucheza siku ya tarehe 3. Na tumeweza kumaintain mechi kubwa kama ile, na tumekuja tena huku tumeweza kumaintain vizuri. Kwa hivyo ni kitu ambacho kikubwa kuwa tumemaliza kucheza na timu kubwa. Tunachotakiwa sasa tukajiandae kucheza na level yetu na tuhakikishe tunapata matokeo.
Mwalimu, pamoja na kupoteza, unaweza kumtaja mchezaji gani kuwa man of the match kwenye timu yako?
Mimi niseme kuwa Defense na goalkeeper wangu man of the match amefanya vizuri sana, pamoja na kuwa tumepoteza mchezo lakini kacheza vizuri. Nashukuru.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa pesa za wateja wetu. Niko na mkurugenzi hapa amenitembeza. Sasa wewe unayeagiza unaenda kuhangaika kuagiza na mtu usiyemjua na sehemu usipopajua na usiye na uhakika naye, tutafute sisi, tutakuhakikishia usalama wa pesa zao na sehemu gani sahihi ya kuweza kufanya nao miamala.